Leo tunamzungumzia Ignatius wa Loyola, mwasisi wa chama cha Majesuit. Mwandishi wa makala hii anaitwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Katika karne ya 15 walizaliwa watu mashuhuri wawili ndani ya bara la Ulaya, mmoja akiwa ni msaliti wa kanisa Katoliki na mwingine akiwa na nia ya dhati kabisa kutaka kanisa Katoliki liheshimike kwa namna yoyote ile. Martin Luther King, Mjerumani aliyezaliwa mwaka 1483, na Don Inigo Lopez aka Ignatius wa Loyola, Mhispania aliyezaliwa mwaka 1491. Miamba miwili ilichuana kisawasawa kabisa, mmoja akiwa na lengo la kuliangusha kabisa kanisa Katoliki na mwingine lengo lake ni kuliheshimisha kanisa. Wakati Martin Luther King akijitahidi kukata minyororo ya utumwa ndani ya kanisa Katoliki, Ignatius wa Loyola lengo lake ni kuingiza minyororo mipya ndani ya kanisa Katoliki ili kujichukulia ujiko na sifa kemkemu ndani ya historia ya kanisa Katoliki. Maisha ya hii miamba miwili yalikuwa ni tofauti pia. Martin Luther King alizaliwa katika familia ya kawaida sana, huku Don Inigo Lopez aka Ignatius Loyola akitokea katika familia ya kueleweka, yaani yenye ahueni kuliko ya akina Luther. Ignatius Loyola maisha yake yote alitawaliwa na uongo na udanganyifu. Yaani kwake ukweli haukuwa na nafasi kubwa kama ilivyokuwa kwa Martin Luther King, mtoto wa kimasikini aliyetawaliwa na upole, ukweli, heshima na mtu aliyependa kuusaka ukweli popote ulipo. Maisha ya Martin Luther yakawa ni ya hatari kuliko ya Ignatius Loyola. Maana Ignatius yeye alijitahidi sana kufanya maasi kwa kutumia kundi ambalo alilianzisha yeye mwenyewe na akalifundisha namna ya kufanya udanganyifu. Ignatius tangu akiwa mtoto alikuwa na ndoto ya kutaka kuwa mwanajeshi na hatimaye aliifikia mara alipokuwa mkubwa. Alipigana vita huko Ulaya na alikuwa ni mzuri sana katika mapambano. Alipokuwa jeshini, Ignatius alianza kutamani kuwa jenerali ndani ya jeshi, maana yeye alipenda sana ujiko na sifa zote apewe yeye. Maisha yakasonga na mambo yakaendelea. Jamaa akaanza kutamani kuteka majimbo huko Ulaya. Mara zote Ignatius alipenda sana kutumia silaha kila alipotaka kuanzisha kitu fulani. Unaambiwa he was a man of sword than a pen. Wakati fulani Ignatius akiwa katika masuala ya kijeshi alipata ajali na kuvunjika mguu. Hatimaye akaachishwa na kuzuiwa kujihusisha na masuala ya kijeshi. Ignatius alikaa muda mrefu akisoma vitabu mbalimbali, akitafuta nini cha kufanya. Baadaye alikumbuka kuwa kuna masuala ya kiroho ambayo kwake angempatia heshima na kumfanya kuwa ni mtu wa kipekee sana. Ignatius hakuona kama kuachishwa jeshi ni kikwazo, na ndipo alipokaa na kuwaza, kwa nini asiwe mwanajeshi wa kiimani kuliko kukaa tu. Ilipofika mwaka 1521, Ignatius akaamua kwenda Pamplona alipokuwa akiishi jamaa mmoja Mfaransa aliyefahamika kwa jina Andrew de Foix na kumshawishi kuanza misheni mpya ya kiroho. Alipokuwa huko, jenerali wa jeshi lake alimtumia tabibu ili aweze kumtibu, na Ignatius alitibiwa mguu wake japo hakurudi tena jeshini. Na hapa ndipo wazo la Ignatius la kuanzisha kundi la Majesuit lilipoanza kutimia, na mwanzo likapewa jina la Society of Jesus, yani watu wa jamii ya Yesu. Lakini Ignatius hakuwa na shule kichwani, yani hakusoma sana mwanzoni. Akiendelea na usomaji wa vitabu mbalimbali, alipata kitabu kimoja cha Bikira Maria, na hapo ndipo akaamua kutulia na kusoma yote yaliyomo ndani ya kile kitabu. Kulikuwa na orodha ya watakatifu ndani ya kitabu hicho. Alifurahia sana kitabu hicho baada ya kuona maneno kama vile Malkia wa Mbingu, Kutokana na usomaji wa vitabu, Ignatius alianza tabia kufanya mfungo. Yaani alikuwa anafunga bila kula. Na sio muda mrefu sana alianza kuona maono. Kadiri alivyokuwa akifunga ndivyo alivyozidi kuona maono. Na jinsi alivyokuwa akiona maono ndivyo alivyozidi kufunga. Kitu kibaya ambacho alichokuwa nacho ni kwamba Ignatius hakuipa nguvu akili yake binafsi ili iweze kufanya maamuzi sahihi. Mpaka hapa alikuwa tayari anajihakikishia utakatifu kutokana na akili yake ndogo. Alitaka dunia imtambue na imuone mtu wa muhimu sana. Katika zama hizo ilikuwa ni ngumu sana kiongozi wa dini kuaminika kama hajafanya muujiza wowote. Ndiyo maana Loyola alikuwa akipambana kufanya mfungo ili apate maono yatakayomsaidia kutenda miujiza, kwa sababu wengi walitamani kwenda mbinguni. Maana maandiko yanasema mtu akifanya mambo ya kimwili kwa usahihi anayo nafasi yake kule mbinguni. Mwanzo alifundishwa hivyo hivyo kuwa akitenda mambo ya kimwili kwa usahihi ataenda mbinguni. Tamaa ya Ignatius ikaiva, akaanza kutamani kupata sifa duniani na mbinguni pia. Mwisho akataka aanze kufundisha masuala ya kiroho. Akakamatwa na wanasheria na kuhukumiwa kwenda jela kwa kuhubiri au kufundisha bila kibali. Alipotoka akaenda kwenye chuo cha sarufi ya lugha ili ajiweke fiti, na ndipo aende kwenye chuo cha teolojia. Kwenye chuo hicho cha sarufi alijikuta akisoma na watoto, kitu ambacho kilimfanya achukie na kuomba kuhama chuo hicho. Na ndipo baadaye akaenda katika chuo cha Alcala na kuanza rasmi kusoma masuala ya teolojia. Baadaye Ignatius alikamatwa tena kwa kuhisiwa kuwa anatoa mafundisho ya Illuminate. Hivyo alionekana bado ni mjinga wa teolojia. Hatimaye aliendelea kukutana na vikwazo vingi katika huduma zake. Aliachiwa tena na hatimaye akaambiwa atafute chuo cha teolojia akasome upya masuala ya dini. Mwaka 1528 alienda Ufaransa na huko alikutana na watu baadhi aliyokuwa amewafundisha tayari. Na pale Ufaransa akaonyeshwa chuo cha teolojia ili asome bila kuonekana na watu. Na hatimaye jamaa akaanza kusoma kwa nguvu zote. Ignatius akasoma na kupata shahada ya sanaa, yani Bachelor of Art, na hatimaye shahada ya pili, yani Master, katika chuo cha Mtakatifu Babe. Lakini alitaka ajikite zaidi kwenye masuala ya teolojia kwa sababu alikuwa ni Mkatoliki. Alitaka kuisoma teolojia ya Kanisa Katoliki ambayo ndiyo inasemekana kuwa ni ngumu kuliko zote. Mwanzo Ignatius Loyola alitaka kusoma masomo ya sayansi, lakini mambo yakawa ni magumu kwake na kuamua kusoma masomo ya sanaa zaidi. Baada ya kusoma na kuhitimu masomo, Ignatius aliungana na watu kama vile Pierre Le Fevre, maarufu kama Peter Faber, jamaa mwenye akili kuliko kawaida. Mwingine alikuwa ni Francis Xavier wa Navarre. Hawa jamaa wawili walikuwa ni watu wa mwanzo kabisa kumuunga mkono Ignatius Loyola. Baadaye wakaungana watu watano na wakawa saba katika kuendesha misheni hiyo. Baada ya kuwa saba, hatimaye Loyola na wenzake sita wakala kiapo. Ilikuwa ni Agosti 15 mwaka 1534 bila ruhusa ya kiongozi yeyote wa dini. Peter Faber pekee ndiye aliyekuwa ni msomi na padre. Jamaa akasoma misa na akawapa sakramenti ya kanisa Katoliki. Ignatius alijichagua mwenyewe kuwa kiongozi wa wote, na alijiona yeye ndiye anayepaswa kuwa kiongozi wa kundi la watu saba. Kiapo alichokula ni cha kuishi maisha kimaskini na utii. Na wao baadaye wakaanza mpango wa kuanzisha taasisi ya kuwafanya watu wawe watumwa wa nafsi na roho zao. Hispania japo ilikuwa na viongozi wengi wa dini, lakini ilikuwa bado katika giza nene katika masuala ya dini na kijamii pia. Kutoka huko Ignatius akaamua kuanzisha taasisi ambayo ingeweza kumlinda na kumtii Papa, na wakala kiapo cha pili cha kulipigania kanisa Katoliki la Roma. Jamaa aliamini kwamba Yesu hana uwezo wa kusamehe dhambi bila Bikira Maria kuingilia kati. Baada ya muda aliwaacha wenzake na kuliacha kundi lisimamiwe na Faber, na akatangulia Venice ambako wangeenda kukutana kwa ajili ya kupewa baraka za Papa kwa ajili ya kuendesha mpango wao waliokuwa nao. Baada ya kipindi kifupi, Ignatius alikutana na wenzake na hatimaye Papa akawapa baraka, na Ignatius akamwambia mpango mzima wa nini anataka alifanyie kanisa Katoliki. Papa Paul wa Tatu akaomba kufahamu huo mpango, na Ignatius akamwambia kuwa ni kuhusu uundwaji wa chama cha Majesuit, chama cha upelelezi na ushushu ndani ya kanisa Katoliki. Papa alilipokea na akawaahidi kuwasaidia. Lakini Ignatius akiwa katika misheni zake, mara zote alichukiwa na mapadre ambao walimuonea wivu, kwa maana jamaa alikuwa na vision kubwa sana juu ya kanisa Katoliki. Akaona isiwe noma, na ndipo alipoamua kuwa padre ili ashinde vita ya chuki na aheshimiwe. Mwaka 1537 Ignatius akapewa daraja la upadre. Jamaa akapata munkar wa kuendelea kulipambania kanisa Katoliki hadi kieleweke. Ignatius alipewa heshima ndani ya kanisa Katoliki na akawa ni mtu wa muhimu sana. Aliomba ajengewe nyumba ili kujihifadhi yeye na wenzake, na akaomba wanawake pia wahusike ndani ya hili kundi. Hatimaye alijengewa nyumba na akawachukua wanawake baadhi na kuwaingiza katika misheni hii, na pale pakaitwa nyumbani. Kwa sababu ya mawazo makubwa ya Ignatius, aliwashawishi makasisi, makardinali na mapapa kuwa ni kanisa Katoliki pekee ndilo ambalo litatoa mwongozo wa kidini kwa yeyote atakayehitaji, na lazima achangie pesa kiasi. Na hiki ndicho kigezo kimojawapo cha mtu kutangazwa mtakatifu. Yaani lazima uwe na mchango mkubwa sana ndani ya kanisa Katoliki, au lazima uwe umetokea kwenye familia tajiri, au lazima ulipe gharama za kutangazwa mtakatifu, au ni lazima uwe mashuhuri sana na mwenye ushawishi ndani ya eneo lako. Hivi vigezo ndivyo huchangia watu wengi wasitangazwe wenye heri au watakatifu. Utasema hujaelewa kwa nini kila papa ni baba mtakatifu. Akifariki anakuwa ni mwenye heri na baadaye kuitwa mtakatifu. Nyerere naye soon atatangazwa kuwa ni mtakatifu kwa sababu ametokea kwenye familia ya ushawishi mkubwa sana na alikuwa ni Mkatoliki mwenye ushawishi ndani ya nchi. Zipo sababu nyingi tu, lakini zipo nyingine pia. Kwa hiyo kwa mustakabali wa Roman huwezi kuitwa mtakatifu kama kwenu ni masikini, kwa sababu kila hatua lazima ilipiwe pesa, ikiwa ni mchakato wa kutangazwa mtakatifu. Roman Catholic is all about money than spiritual. Ambacho unapaswa kufahamu ni kwamba tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 1540 mpango wa kundi la Jesuit ulithibitishwa na Papa Paul wa Tatu na kuwa kundi muhimu ndani ya kanisa Katoliki kwa sababu ya vita vya kimaslahi kati ya Reformers na Katoliki. Hawa Reformers ni wapinzani wa kanisa Katoliki, na hapa umtazame zaidi Martin Luther King. Kwa hiyo hawa Jesuit walikuwa wakipingana na Luther, ambaye ndiye tayari na yeye alikuwa ni maarufu huko Ujerumani. Martin Luther akisimamia misimamo yake ya kumweka Yesu mbele, Loyola akisimamia Maria ndiyo kila kitu kwa kanisa Katoliki, na hili lilizidisha upinzani kati ya hii miamba miwili. Ignatius hakutaka mabadiliko ya kuendana na wakati. Alitaka abakie na sera za kanuni zake zile zile, pasipo kujua kuwa watu wanaendelea kufikiri na kutazama mambo upya. Fikra za watu na mitazamo ilimfanya Martin Luther apate wafuasi zaidi huko Ujerumani na Ulaya kwa ujumla pia. Kanisa Katoliki likaanza kupoteza udhibiti wake huko Ulaya. Kila baada ya kusoma Biblia, wengi walianza kuuliza Yesu anasemaje na siyo Maria au kanisa Katoliki linasemaje. Wengi walianza kuachana na mafundisho ya kanisa Katoliki na kufuata upinzani. Hapa Ignatius akashtuka. Huko England nako moto ukawaka.
Wycliffe akaanzisha harakati zake za kupambana na kanisa Katoliki. Baadaye Hus naye akaanzisha balaa lake huko huko Ulaya kwa kufuata mafundisho ya Wycliffe. Ignatius kichwa kikawaka moto. Wakati Ignatius akisema ukombozi unapatikana kanisani pekee, Wycliffe na Hus walisema ukombozi unapatikana kwa kusoma Biblia na kushika maagizo ya Mungu. Kanisa Katoliki likazidi kupoteza ushawishi na waumini, kitu ambacho kilichowaudhi wengi zaidi hadi kuamua kuhama ni suala la hati, yani hati ya msamaha wa dhambi. Hii ilikuwa inatoa ruhusa ya kuungama dhambi ulizowahi kuzitenda, unazotenda na utakazotenda baadaye. Hati hiyo unainunua, halafu unaandika dhambi zako zote, kisha unapeleka kanisani kuombewa msamaha. Hapa ndipo Martin Luther alipoanza kugombana na kanisa Katoliki, japo Ignatius hakuona kama ni tatizo. Martin Luther, Wycliffe na Hus wakaanza kikwazo kwa kanisa Katoliki. Kuna makundi mawili ambayo yaliibuka ndani ya kanisa Katoliki yaliyoitwa Dominicans na Franciscans. Wakaanza nao kufanya mambo ya uongo, ikiwemo kupanga na kutenda miujiza ya uongo, ili mradi tu kujipatia wafuasi. Walifanya kwa muda mkubwa sana. Hii tunaweza kusema ni miujiza ya maigizo. Hawa ni wafuasi wa Francis wa Asizi, kama ambavyo amekuwa akitambulishwa kwa kanisa Katoliki. Hawa jamaa wamewaambukiza hadi walokole wa leo wanaojifanya kuponya wagonjwa na kufufua wafu, halafu hawataki kabisa kwenda monchwari kufufua wafu na mawodini kuponya wagonjwa. Usomaji wa Biblia nao kwa kanisa Katoliki ukageuzwa kuwa ni lazima usome, tena kwa kufuata mafundisho na kanuni za kanisa. Yaani usome na uelewe kanisa linataka nini na sio nini kinatakiwa. Ndiyo maana ukisikiliza mafundisho ya Kikatoliki ndani ya kanisa, maneno kama mama kanisa anatualika huwa hayakosi. Zikaanza kuibuka skendo ndani ya kundi la Majesuit, na hatimaye mwaka 1541 Ignatius akateuliwa rasmi kuwa jenerali wa kundi la Majesuit. Hawa Jesuit wakapewa mamlaka zote za kuongoza kanisa Katoliki. Ignatius hapa nadhani alifurahi sana kupewa ujiko, maana ndicho alichokuwa anakitafuta. Ignatius na wenzake wakaweka oda mpya kabisa ya utii kwa Papa, na wakampa mamlaka makubwa sana kama ni mtu mwenye maamuzi kwa wanadamu kama ilivyo kwa Mungu wa mbinguni. Kwa wale mliosoma history kidato cha sita, kuna topic inaitwa European Revolutions. Nadhani mliona Wafaransa walichomfanya Mfalme Louis wa 16 na mke wake Mary Antoinette. Sababu kubwa ilikuwa ni divine theory ambayo inasema Mungu ni mtawala wa mbinguni na viongozi ni watawala wa dunia. Viongozi wamewekwa na Mungu kumwakilisha Mungu, hivyo muyatii mamlaka yaliyowekwa duniani. Kwa namna hiyo, kuikana mamlaka ya Papa ni kumkana Mungu. Mfalme Louis wa 16 akaongoza nchi vibaya, akafurushwa na mke wake na hata sijui walikimbilia wapi wale. Hivyo Mfalme Louis wa 16 aliiga kwa Ignatius. Kiongozi wa kundi la Majesuit ndiyo sauti kuu kuliko ya Mungu, na hivyo unatakiwa kuisikiliza sauti ya kiongozi wa kundi la Majesuit bila kuhoji, bali ni kuitii tu. Na hii inalifanya kundi la Majesuit kuwa ni kundi hatari sana na lisilo na Ukristo ndani yake. Pale Majesuit mwenzao anapohoji ni kosa la kisaliti, na mtu yeyote msaliti huwa anauawa. Kwa hivyo kuhoji ni kosa la kukusababishia kifo. Hili ni sharti mojawapo la kundi la Majesuit. Ndiyo maana kiapo chao kikubwa ni utii, umasikini na ushawishi. Hairuhusiwi mtu binafsi kutoka kwenye kundi la Majesuit kufanya mawasiliano na Papa, bali mawasiliano hufanywa kama kundi au kiongozi mkuu wa kundi la Majesuit. Papa pia hatakiwi kufanya maamuzi yake yeye kama yeye, isipokuwa ataambiwa nini cha kufanya na kiongozi mkuu wa kundi la Majesuit, na huyo ndiyo Papa mweusi, yani asionekana na wafuasi wa kanisa.
bali huonekana na kundi la majesuti pekee. Hapa ndipo utajua kuwa hata sharti mojawapo la sasa ni kuwa Papa ni lazima uwe ni mtumishi mwema na mtiifu kutoka katika kundi la majesuti. Papa wote unaowaona ni majesuti wote wale, na ni watu wa utawala zaidi kuliko dini. Hakuna maamuzi yoyote hufanywa na majesuti yoyote yule, hata kama ameamriwa na papa bila idhini ya jenerali wa kundi la majesuti. Mjesuti yeyote akila kiapo, amekula kiapo milele, hakivunjwi milele, na akipewa adhabu hairudishwi nyuma, yaani hakuna kusamehewa. Mtu anapotaka kujiunga na kundi la majesuti lazima awe ametoka katika familia ambayo baba na mama wamefunga ndoa ndani ya kanisa Katoliki. Hii ni kwamba mtu akitaka kuwa Jesuit lazima aanzie ngazi za upadre kama alivyoanza Inigo Lopez. Kuna mafunzo maalumu ambayo hutolewa na majesuit, ikiwemo kufundishwa masuala ya kipagani ili uweze kujua unamtumikia nani. Baada ya hapo unaendelea na malezi ya kijesuti mpaka utakapokula kiapo mbele ya kiongozi mkuu wa kundi la majesuti. Kiapo huwa cha milele, na endapo ukivunja unakuwa ni msaliti na kumbuka utauliwa. Hawa jamaa kama ilivyo kwa Ignatius hawaamini katika makubaliano, bali amri na utekelezaji pekee. Katika upelelezi unaambiwa hili ndilo kundi ambalo au taasisi hatari zaidi ya kipelelezi duniani. Ni majesuti ndiyo waliomuua Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani, na wao pia walimuua John F. Kennedy aliyekuwa rais wa Marekani. Pia inasemekana kuwa ndiyo waliozamisha meli ya Titanic miaka ya 1900. Endelea kuifahamu historia. Mwandishi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, na mimi naitwa Volder bin Mbaijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.